Mwanzo wa safari. Takuwa na muda mchache, tegee tu masikio dakika kadhaa. Mtumishi wa Mungu alishaomba. Mwanzo wa safari ndio somo letu la leo. Yule nani? Wewe nani wewe? Huyo nani? Wewe yule wa mwisho kabisa.
Onjeni.
Eh?
Onjeni.
Yule nani?
Onjeni mtoto wangu.
Mimi kana fahamisha fahamisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kaja yule aliyekuwa na nani hapo?
Yupo na yeye, samehe.
Aha. Mwanzo wa safari. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika kila maisha mtu anapoanza huwa ni lazima aanze mwanzo. Lakini kila kitu ambacho mwanadamu utaona amefanya, ujue tafasiri yake, ujue alianza mwanzo. Na nilishawahi hapa kufundisha madhara 7 yanayoweza kumpata mtu aliyevuka hatua namba 1 akaenda namba 7. Bwana asifiwe sana. Hatua ya kwanza ni lazima uchumbiwe. Sijui ukatolewe mahari, sijui mfanyeje ndio mje mfunge ndoa. Ukasubutu kuruka hatua moja kati ya hizo, lazima utakutana na shida katika ndoa yako. Na watu wengi huwa wanakimbia mbio ile mwanzo, ule mwanzo. Watu wengi waga wanaukimbia mbio kwa sababu unatambua mwanzo huwa una maumivu makali, kwa sababu wanatambua mwanzo waga ni mgumu, kwa sababu wanatambua mwanzo waga una shida. Lazima ukubali kwanza mwanzo, hata kama ni mkubwa, ukubali kwanza chekechea ili uende la kwanza mpaka la saba. Haujawahi kusoma shule hata siku moja, ukataka ukianza shule uanze darasa la 7, utakuwa umekosea kanuni za elimu. Na ukifika kwa darasa la 7 hauwezi ukashindana na watu wa la 7, kwa sababu tayari wao watakuwa wanaweza kusoma na kuandika, na wengine ndani yao watakuwa wanaweza kuongea lugha ya Kiingereza. Wewe hata A I huwezi kuitamka. Kwa hiyo itakulazimu kwanza utafute mwalimu wa tuition aanze na wewe mwanzo wa elimu. Itakuwa ni kama fedhea, itakuwa ni kama aibu, itakuwa ni kama vichekesho. Lakini ili uweze kufika namba ya ushindi ni lazima ukubali kwanza namba ya kwanza, namba 0, mwanzo. Hata leo ukikuta wachungaji ambao wapo kwenye mazingira magumu sana, asili yao hawakuanza mwanzo wa safari ya uchungaji. Walikuta kanisa limeshaanzishwa na washirika 40 au 200, akaambiwa utachunga wapi? Hapa. Hakuanza mwanzo, hajui tafasiri ya nini ya mwanzo.
Bwana asifiwe sana. Kwa nampangoa mchungaji Yoeli, namwambia lile kanisa lazima utoke. Lazima uanze misingi yako mwenyewe. Usitegemee msingi wa mtu mwingine. Bwana makofi ya shangwe. Kwa sababu ni sawa na mtu ambaye analetewa watoto saba watunze, lakini sio wa kwake. Maana yake huyu lazima akubali kuvumiliana nao.
Amen.
Wewe umeshagazoea toka mwanzo kumfundisha mtoto anapoamka asubuhi aseme shikamoo, akipiga magoti. Utaletewa ambaye hujaanza naye mwanzo, hata akiamka asubuhi hawezi kusema shikamoo, hata kama ni kwa kusimama.
Amen.
Umewafundisha watoto wako toka mwanzo, wanapokuwa, unapomwambia niletee maji ya kunywa, sekunde hiyo hiyo anainua kwenda kuleta. Sasa huyu sio yule uliyemfundisha. Ukimwambia niletee maji, ni kwamba mpaka kwanza mchezo wake uishe ndipo akalete. Kama hujamfundisha toka mwanzo, maana yake atakusumbua, lazima ukubali kumvumilia.
Amen.
Watu wengi waga wanaukimbia mwanzo wa safari, kwa sababu mwanzo wa safari una shida. Lakini hata kama una shida, lakini mwanzo wa safari wanaweza kukusema mabaya. Mwanzo wa safari wanaweza kusema yasiyowezekana kusemeka, lakini mwanzo wa safari lazima ukubali kuanza ili ukauone mwisho mwema kwa jina la Bwana. Hata kama ni mwinjilisti, unapoanza mwanzo wa safari unaweza ukaanza kushuhudia shuhudia kwenye mitaa, watu wakainuka wakaanza kusema anajifanya ni mwinjilisti, anajifanya anajua kushuhudia, anajifanya anahubiri, huyo hatofika mbali. Wewe usiwasikilize hao, wewe zidi kumwangalia mtu aliyekuanzishia mwanzo wa safari anayeitwa Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Mwanzo wa safari watu wengi waga wanavunjwa mioyo. Mwanzo wa safari watu wengi waga wanaumizwa. Mwanzo wa safari watu wengi waga wanakatishwa tamaa. Mwanzo wa safari watu wengi waga wanashindwa. Ni kwa sababu mwanzo wa safari kuna maadui wakubwa na wengi kuliko mwisho wako.
Amen.
Utamkuta binti kachumbiwa, ndio kapata mchumba, wataanza kuinuka, wataanza kumwambia yule mchumba aliyekuchumbia, yule mchumba ni mvuta bange, yule mchumba aliyekuchumbia, yule mchumba ni tapeli, yule mchumba aliyekuchumbia, yule mchumba ni jambazi, yule mchumba aliyekuchumbia. Huo ni mwanzo wa safari wa uchumba wako. Macho yako lazima yamwangalie Yesu katika mwanzo wa safari yako, na majibu yako yatoke kwa Yesu aliye hai.
Amen.
Mwanzo wa safari yako, wanaokuwa pamoja na wewe waga ni wachache sana. Watu wengi waga wanakuwa kinyume na wewe.
Amen.
Hata kama ukianzisha uchungaji, watu utaona wanasema amefungua kanisa, anajifanya ni mchungaji, utaona kama atafika mbali, maana hiyo kazi sio ya mchezo. Huyo kijana hawezi kuweza, kwanza ni mtoto mdogo, kwanza hakwenda shule. Usiwaangalie wanayosema, wewe mwangalie Yesu aliyekwambia anza safari na mimi. Yeye ndiye mwenye jawabu katika mwanzo wa safari yako. Utapata kafedha kadogo, utaanza kununua tumaembe, unapeleka sokoni tumaembe unauza. Utaenda kutoka mchicha, unapeleka sokoni unauza. Wakati mwingine unatoka kakaranga, unakaanga kaujugu, unapeleka sokoni unauza. Watainuka wale waliotangulia, wataanza kukuvunja moyo, watakwambia sikiliza tukwambie, habari ya karanga hapa sokoni haziendi, habari ya mchicha hapa sokoni waga watu wanunui, habari ya kuuzauza hapa tumaembe maembe watu hapa hawezekani. Lakini ni kwa sababu umeanza mwanzo, watu wanaweza Kuvunja moyo, lakini lazima ukubali kusimamia mwanzo wako huku ukiwa umembeba Yesu Kristo aliye hai, ili akupeleke mwisho wako ukauone mwema na wema wa Bwana aliye juu. Kwenye uchumba wakishindwa, umefunga ndoa. Ukishafunga ndoa, wanaanza kusema maneno yao, wanasema ngoja tuone kama mwezi utaisha kwenye ndoa, ngoja tuone kama miezi miwili itaisha kwenye ndoa. Wanaleta maneno mabaya, wakati mwingine mpaka ndugu wa mwanamke wanainuliwa, wanaanza kuvunja mwanzo wa ndoa yako. Wanasema shemeji, huyo mke uliyemuona na yetu, lakini tunakwambia ukweli, yani huyo mwanamke aliwahi alishashindikanaga. Hata mama yetu mzazi kwanza anashangaa kuolewa hata hizi siku mbili. Yani ukifikisha mwezi na huyo mwanamke ni bahati. Wewe usiwaangalie akina shemeji, wewe muangalie Yesu aliyekupa mwanzo wa kile kitu, huku ukitarajia majibu mazuri kutoka kwa Mungu aliye juu. Mwanzo wa safari watu waga wanakuacha, hata rafiki wazuri wanakimbia, hata jamaa waliokuwa pamoja na wewe wakati wa raha wanakimbia, kwa sababu kuna safari unaanza. Biblia inaniambia wakati Ayubu ameingia kwenye mwanzo wa safari juu ya majaribu yake, hata rafiki zake waliokuwa wakila chakula pamoja walikimbia, hata wale ambao walikuwa ni washauri wake walikimbia. Lakini yule Ayubu hakuona shida, alijua mwanzo wa safari juu ya majaribu yangu nitamwangalia Mungu aliye juu, kwani mwisho wa majaribu haya yuko Mungu aliye juu, ataweka sawasawa na moyo wangu unavyotamani na atanisaidia sawasawa mapenzi yake kwa jina la Yesu. Watainuka wengi, watainuka wengi. Ukisoma maandiko, Mwanzo sura ya 11, Mwanzo sura ya 11, Mwanzo sura ya 11, tasoma neno la Mungu linasema hivi, linasema nchi yote ilikuwa na lugha moja, na lugha moja, usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, katika nchi ya Shinari. Mwanzo Mungu anaanza kuumba mbingu na nchi, aliweka lugha ikawa moja. Watu walikuwa marafiki, watu walikuwa ni ndugu moja, watu walikuwa wanapendana, watu walikuwa na sehemu ya kukaa na kucheka pamoja. Lakini kadri safari inavyokuendelea, watu wakaanza kutengeneza marumbano wao kwa wao, watu wakaanza kutengeneza shida wao kwa wao, watu wakaanza kubishana wao kwa wao, wakaanza kutengenezeana maneno mabaya mabaya. Waliokuwa marafiki wakaanza kuachana, wakaanza kutengeneza uadui. Waliokuwa ndugu wakaanza kuachana, wakaanza kutengeneza maadui. Lakini katika hapo ukizidi kusoma utakuta kuna watu waliosimama, hawakukubali kutenganishwa na maneno ya watu, hawakukubali kutenganishwa na fitina za watu, hawakubali kutenganishwa na lugha za watu, maana wao walizidi kutambua ya kwamba wao ni uzao wa Ibrahimu na ni lazima watetee lugha ya Kiibrahimu, yani ya Kiisraeli katika mambo ya kiroho. Walizidi kudumu katika Mungu, ingawa waliwasema vibaya, waliwashindilia maneno mengi, lakini walisema hatuwezi kugombana, hatuwezi kuachana, hatuwezi kutokutembea pamoja, ni kwa sababu mwanzo wetu ulianza pamoja, lazima na mwisho wetu ukae pamoja kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Usitishike na maneno ya watu mwanzo wa safari yako.
Usitishike na lugha za watu mwanzo wa safari yako. Hata kama ukiwa unaumwa, unaweza ukatamani kuja kuombewa mahali hapa, wakaibuka watu kadhaa wa kadhaa wakasema unakwenda pale, lakini 1 2 3, lengo lao ni kuvunja moyo usipokee muujiza wako. Lakini nataka niseme ya kwamba unapoona chochote cha kimungu unachoanza mwanzo kinashambuliwa, usikubali mwanadamu akishambulie ukachukua maamuzi ya kibinadamu. Lazima ukubali kutulia, kunyenyekea, usubiri jawabu la Mungu toka mbinguni kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mama mmoja nampenda sana kwenye Biblia. Nampenda sana huyu mama. Nampenda sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuonyeshe huyu mama. Nisomee Mathayo 1:19. Mathayo 1.
Mathayo 1:19 Biblia inasema, naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, alilazimu kumwacha kwa siri.
Basi. Bwana asifiwe sana. Mwanzo wa safari yako ya kumwona Mungu lazima akili za rohoni zifanye kazi.
Amen.
Mwanzo wa safari yako ya kumtumikia Mungu lazima akili za rohoni zifanye kazi. Mwanzo wa safari yako ya kutimiza makusudi ya Mungu lazima akili zako zifanye kazi za rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yananiambia wakati Mungu ameplani kumtoa mwana wa pekee kwa ajili ya ulimwengu mzima, maandiko yananiambia haikuwezekana Yesu azaliwe mahali popote isipokuwa kwa Mariam.
Amen.
Maandiko yananiambia lakini Mariam alikuwa ni mchumba wa Yusufu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yananiambia Mariam alikuwa ni mchumba wa Yusufu, lakini tayari alikuwa amesha kumposa.
Amen.
Maandiko yananiambia mtu kisha mposa anaweza kuwa mke wako.
Amen.
Biblia inasema wakati safari ya mbinguni inakaribia, malaika wakatumwa kutoka mbinguni wakaja kwa mtumishi wa Mungu Mariam.
Amen.
Huyu mama Mariam alipowaona malaika wanamwambia kwa habari ya kuzaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, huyu mama Mariam haikuwa nyepesi kulikubali jambo hili.
Amen.
Maandiko yanasema akasema, kwanza mimi ni bikira, haiwezekani.
Amen.
Lakini maandiko yanasema wale malaika walipofanya mazungumzo wakaja kukubaliana naye. Walipokubaliana naye, Mariamu akasema, kama ni kwa uwezo wa Mungu, Bwana afanye kama apendavyo. Biblia inaniambia ya kwamba wale malaika walipoondoka wakapeleka ripoti mbinguni. Walipofika mbinguni akasema yule mama tayari amekubali, amesema Mungu mapenzi yako yatimie. Maandiko yananiambia ndipo Mungu akaamua sasa kufanya kama vile alivyokusudia. Tayari akamchukua Yesu Kristo akazaliwa kwenye tumbo la Mariamu. Biblia inaniambia kwamba ndipo Mariam akajikuta ni mjamzito. Biblia inasema ya kwamba mwanzo wa safari ya kubarikiwa kwa Mariamu haikuwa jambo jepesi. Biblia inaniambia hata mchumba wake Yusufu aliyempenda na kumtolea posa ndiye alikuwa mtu wa kwanza kumkataa Mariamu, na ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuanza kumwacha Mariamu. Hamuachi kwa sababu ya kwamba ni zinaa. Biblia inaniambia anamuacha ni kwa sababu mpango wa Mungu ulikuwa tayari ndani ya Mariam. Kwa hiyo mpango wa Mungu unapokuwa ndani yako, wakati mwingine hata mke wako anaweza kukuacha, wakati mwingine hata mume wako Yusufu ya kwamba ataniacha. Yeye alizidi kusimama katika kusudi moja ya kwamba mapenzi ya Mungu yatimie. Kama Yusufu ataniacha poa, kama ndugu zangu ataniacha poa, lakini sharti mapenzi ya Mungu yatimie kwanza.
Amen. Amen.
Sharti. Kisoma History Bible, naipenda sana.
Amina.
History Bible inaniambia Yusufu, Mariamu aliposhika mimba siku ya 21 akatembelewa na shangazi mtu. Shangazi mtu akaenda nyumbani kwa Mariamu. Alifika akakuta Mariamu ni kama mjamzito. Akaondoka shangazi mtu akaenda. Akakaa mwezi ukapita. Mwezi ulipopita akarudi tena kwa Mariamu. Yesu ananiambia alipofika pale kwa Mariamu akamwambia Mariamu, vipi, mbona kama sikuelewi elewi shangazi yangu, una shida gani? Mariamu akaona fedhea, akaona ni kwa sababu ni ya uweza wa Mungu nisizungumze kwa watu. Akasema hapana, mimi niko vizuri, niko safi, wala sina shida yoyote. Yesu ananiambia yule mama ambaye ni shangazi mtu akagundua ya kwamba hapana, huyu mtoto atakuwa mjamzito. Akaondoka shangazi mtu akaenda mpaka kwa mama yake mzazi na Mariam. Akafika akamwambia, sikiliza nikwambie, kule nyumbani kwako kwa mtoto wako hakuna usalama. Yule mtoto tuliyemtegemea taifa zima ya kwamba atalinda heshima ameharibikiwa. Nimemkagua kwa umakini, nimegundua ni mjamzito. Yesu ananiambia mama mzazi wa Mariam akararua mavazi yake ya kike, akaondoka kwenda kwa mtoto wake Mariam. Alipofika kwa Mariam, akafika akakaa kwa Mariam, akamwambia, mwanangu mpenzi, nimekuja kwako, natamani uniambie ukweli wa moyo wako. Nimepata fununu kwamba wewe ni mjamzito, hebu niambie iko ikoje? Mariam akasema, kwa kuwa ni mapenzi ya Mungu, sasa sina sababu ya kuficha. Akasema, nikwambie ukweli mama, mimi mwanao ni mjamzito. Yesu ananiambia mama mzazi wa Mariam alikaa chini.
Amen.
Unasema, hebu rudia, sijakuelewa.
Amen.
Unasemaje? Mama, mimi ni mjamzito. Wewe au umekosea lugha? Hebu rudia tena. Kasema mama ya tatu, mimi ni mjamzito. Sikiliza, Yesu ananiambia mama mzazi wa Mariam akamfuata baba mume wake, akachukua ndugu zake, akaenda nao watu zaidi ya 30, wakafika wakamkalisha Mariam. Mariam, hebu semesha ukweli, unaongea nini wewe? Mbona tukuelewi? Akasema mimi ni kweli ni mjamzito.
Amen.
Wakaenda kwa Yusufu, akamwambia Yusufu, hebu semesha ukweli, mbona mlituambia mpaka miaka itimie, miaka kadhaa ya Mariam, mbona itimia miaka yake sasa? Nasema sijawahi kutana na Mariam hata siku moja. Kumbe ametoka nje ya ndoa. Huyu mtoto ni haramu. History Bible inaniambia ndipo walipomtenga ukoo mzima Mariam. Lakini Mariam, Yesu ananiambia alikuwa ni mtu mwenye furaha maishani mwake, maana alijua ni kwa uwezo wa Mungu aliye hai, kwa sababu ni mwanzo wa kwenda kubarikiwa. Lakini siku alipomzaa Yesu Kristo, wakati anatamka ya kwamba atakuwa ni mama mbarikiwa, wanasema mataifa yakainua macho na masikio yao kusikia ni nani amekuwa mbarikiwa wanawake wote. Wakasema ni Mariam ndiyo amekuwa mbarikiwa wanawake wote. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu alimbeba Yesu Kristo kwenye tumbo lake. Watu wakaanza kurejea kwa Mariamu, wanakwenda wanampigia saluti. Mama yule mzazi alikuwa wa kwanza kwenda kwa Mariamu, anamwambia mwanangu, nisamehe nilikutenda mabaya. Mariamu anasema usijali mama yangu, nilikuwa natimiza kusudi la Mungu ndani ya tumbo langu, sikukusikiliza wewe wala shangazi yangu wala Yusufu, nilimsikiliza Mungu. Nilijua mwanzo wa safari waga ni mgumu, lakini nikivumilia nilijua tabarikiwa na Bwana. Nataka Nikwambie kanisa la Mungu, mwanzo wa safari yako waweza kupewa maadui wengi, lakini usikate tamaa. Endelea kumbeba Yesu, usikate tamaa, endelea kumtangaza Yesu. Hata kama ni mwimbaji, watainuka watu wengi, watabeza uimbaji wako. Umeutoa wapi uimbaji? Mbona hauna karama ya uimbaji? Umetoa wapi uinjilisti? Mbona hujasomea uinjilisti? Wewe zidi kumbeba Yesu aliye hai, usiwaangalie, maana ni wanadamu wa muda mchache. Itafika wakati watajua ya kwamba uliyembeba ni Yesu ndani yako, unayemwimbia ni Yesu ndani yako, unayemtangaza ni Yesu ndani yako. Usiwaangalie hao, ni wa muda mchache. Usiwaangalie hao, ni wa muda kitambo, watapita kwa jina la Bwana. Watapita,
Amen.
watapita, watakuroga na kukuroga, watapita, watakaa na vikao vya siri, watapita, watajadili huduma yako unavyoanza, watapita, watasema huwezi kufika pale, wataona unapita pale, unavuka ng'ambo nyingine, watashangaa unakwenda kwenye ile nchi ya ahadi, watashangaa unaingia kwenye yale matunda uliyoahidiwa na Yesu, watashangaa unakula na kusaza mbele za Yesu.
Amen. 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 Amen.
Ni kwa sababu umevumilia, ni kwa sababu ulitulia mbele za Bwana, sio kwamba hukusemwa, ulisemwa, lakini ulivumilia katika jina la Bwana. Hivi huyu baba kwa kweli amekosa akili. Huyu mtoto ndio kumsomesha huyu. Hivi huyu mtoto mwenyewe anashinda kwenye mabanda ya video, ndio wa kumsomesha huyu. Mzazi ana akili, mtoto mwenyewe kimburu. Hivi huyu ni wa kumpa mtaji? Mtoto mwenyewe amezalia shule, kabla mimba akiwa shule, mnampa mtaji eti? Kweli hawa hawana akili, hela zinawawasha. Usiwaangalie hao, usiwatazame hao, usiwafikirie fikirie hao.
Amen. Amen. Amen.
Wewe mubebe Jehova mbele kwenye mabega yako. Wewe tembea na Yesu kwenye mabega yako. Yesu hawezi kukuacha. Maandiko yako yananiambia wakati mtumishi wa Mungu Abrahamu, baba yake Tiro amekufa, Biblia inaniambia ya kwamba wakati tayari Tera amefariki, Abrahamu akaondoka na mkewe Sarai. Maandiko yananiambia wakati tayari Yesu ambaye ni Mungu mwenyewe anawaita, anamwambia Ibrahimu ya kwamba toka hapo kwenye nchi ya baba yako, toka kwenye nchi ya mama yako, toka kwenye nchi ya ndugu yako, njoo mpaka nitakapokuambia. Ukifika hapa utakula na kusaza. Biblia inaniambia haikuwa vyepesi. Wakati Ibrahimu anataka kuingia ule mwanzo mzuri wa Mungu, anaanza kumuona Mungu. Maandiko yananiambia ndipo Ibrahimu akaanza kuondoka. Kule haikuwa kucheka. Mwanzo wa Ibrahimu ilikuwa kilio. Wakati mwingine alilia kwa ajili ya mama yake, wakati mwingine alilia kwa sababu ya kukosa mtoto, wakati mwingine akasema nina huzuni maana sina mrithi wangu. Lakini Mungu alimwambia tulia, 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 utakuwa baba wa mataifa mengi. Hauwezi ukawa baba wa mataifa mengi pasipo kupitia machozi, pasipo kupitia tabu, pasipo kupitia ziki. Siku ilipotimia, maandiko yananiambia ni miaka 20 iliyopita, akiwa na miaka 70 ndipo Mungu alipomwita. Biblia inaniambia akiwa na miaka 100 ndipo anapokea mtoto anaitwa Isaka. Nataka nikwambie, vumilia, maana hata Ibrahimu alivumilia. Walimwambia mke wako ni tasa, achana naye. Akasema siwezi kumwacha, sio tasa, kwa majira na wakati wa Mungu atazaa. Walimwambia mengi, wifi hafai. Akawaambia wifi yenu ni mzuri, anafaa. Iko siku ataona mtoto mwingine atakuwa ni mtoto wa kimataifa. Kanisa la Mungu, mbebe Yesu aliye hai, utazaa baraka.